Nianze kwa kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini mimi kijana wenu, mtoto wenu Mwanaileje, kuendelea kumsaidia katika nafasi ambayo wameeleza baada ya kuteuliwa. Mheshimiwa Rais ameendelea kuniamini katika nafasi hiyo, moja ya nafasi ambayo mnatambua tunaposema mageuzi ya kiuchumi ama mabadiliko makubwa ya nchi, basi huwezi ukaacha sekta ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini niendelee kumsaidia. Hili namshukuru sana, na naamini wazee wangu wa kiroho, wananchi kwa ujumla wenu, mmekuwa mkiliombea hilo. Kama walivyosema, si kazi rahisi sana, lakini ukiaminiwa na mamlaka ya Mheshimiwa Rais katika wabunge pengine 400 na wako maprofesa, wako madaktari, wako wahandisi wengi, wachumi wengi, lakini akasema Mwanaileje aendelee kulisaidia hapa. Ni swala la kumshukuru sana Mungu, na naamini ni kwa sababu ya maombi yenu. Sasa mimi nitakuwa na mambo machache sana. Moja, naendelea na mimi kuungana na wenzangu walionitangulia kuendelea kuishukuru serikali kwa kuendelea kutoa hela nyingi sana katika wilaya ya Ileje kwa ujumla wake. Lakini kwa sababu leo tuko Isongole, tutajaribu kuongea zaidi mambo ya Isongole, pengine kwa kiasi kidogo na mambo ambayo yanagusa Isongole na maeneo mengine. Mambo yaliyofanyika Isongole ni makubwa, ameeleza vizuri sana Mheshimiwa Diwani. Nianze na masuala ya barabara za hapa. TARURA nadhani watakuja kueleza kwa ufupi wana mpango gani. Swala la umeme ni dogo sana, hata kulisikia limejitokeza padogo, na hii ni kati ya wilaya ambazo zimependelewa sana, ama tumepata miradi mikubwa na vijiji vingi na vitongoji vingi katika kuhakikisha kwamba tunapata umeme vijiji mpaka vitongoji. Hata ulivyosikiliza hapa, kwa maana ya kata ya Isongole, kama maeneo yaliyokuwepo tayari tumeshayatatua na kwamba umeme unaenda. Nianze na swala la kilimo. Wapo wa kilimo wataliongelea. Tuna mradi wa umwagiliaji, kama kilimo wapo watakuja wataelezea, lakini mimi nafahamu tumepangiwa mwaka unaokuja, si huu wa fedha ambao tumeanza kuutekeleza. Mradi wetu upo unasanifiwa kwa ajili ya kuja kuboresha huo mradi ili uweze kutoa huduma. Na niwajulishe, katika bajeti hii tunayoitekeleza mwaka huu, kipaumbele cha bajeti ni kilimo, mifugo, uvuvi na sekta ambazo zinachagiza ili kufanya hayo mazao yazalishwe kwa wingi, alafu tuweze kutengeneza viwanda, na viwanda hivyo vikishatengenezwa, manake tuwe na uwezo wa kutoa mazao sehemu mbalimbali, ambapo tukitoa mazao mbalimbali wananchi wawe na uwezo wa kuchakata. Ndio maana umeme unapelekwa, lakini wananchi hawa waweze kufikisha kwenye masoko, ndio maana barabara zinajengwa. Lakini tunahitaji sana kilimo, kuwa na umwagiliaji, kuwa na mashamba makubwa, lakini pia kuwa na maeneo ya kutunzia hayo mazao kutokana na kitu kinachoitwa sumu kuvu. Sumu kuvu ni pale ambapo mazao yetu hayajatunzwa vizuri, kwa hiyo anakosa soko nje, na sisi tunategemea sana kilimo. Mbolea watakuja kuongea. Tunatambua mfumo tuliotumia mwaka jana ulikuwa ni mfumo mpya, mfumo ambao ulilazimisha mbolea kupatikana kwa shida, kuwa na udanganyifu mkubwa. Mtu umeandika mifuko 50, ukichukua mitano si ajabu yote ukaambiwa imeisha, lakini watu kutembea umbali mrefu. Serikali ipo inafanya kazi, na baada ya kuangalia ule mfumo ikaona, alafu kulikuwa na vituo vichache sana. Kama afisa kilimo atakuja kuliongelea vizuri, lakini mwaka huu kwanza serikali imesema itawaisha mbolea, lakini la pili itahakikisha kwamba kunakuwa na kituo cha mbolea katika kila kata.
Ili watu wasihangaike kwenda mbali kufuata mbolea. Lakini ule mfumo ukiimarishwa unamfanya mtu awe na uhakika na mbolea yake kuipata. Kwa hiyo mfumo ule umeboreshwa sana, lakini mbolea zitapelekwa katika kila kata, na nadhani wale mawakala wanaendelea kujiandikisha. Kama afisa kilimo yupo atakuja kulielezea vizuri sana swala hili la mbolea. Wananchi wa Isongole, moja ya vitu ambavyo vitafanya mji wetu ukue ni pamoja na kufanya mpaka wetu huu kukua. Lakini unakuwa na nini? Tayari serikali imeshajenga miundombinu ya barabara na wenzetu upande wa pili wanaendelea kujenga barabara. Kwa hiyo Isongole itakuwa ni kiunganishi kikubwa kibiashara kati ya Tanzania na Malawi kupitia mpaka wetu wa Isongole. Nini kinafanyika? Sisi tunasukuma wenzetu wa TRA kujenga kituo kikubwa ili hapa kuweze kuwa na shughuli nyingi za kiforodha zifanyike hapa. Taarifa nilizo nazo na TRA yuko hapa, walishapeleka mapendekezo ya nini kifanyike hapa mpakani, lakini najua mnajua kwamba wana eneo kubwa tayari pale upande huu na huu ambazo hazipungui ekari 14 ama 15. Ambayo ni mipango ya muda mkubwa kwamba baadaye tunategemea uje uwe kwa mpaka mkubwa. Kwa hiyo wana eneo kubwa, lakini kwa haraka haraka wanategemea kutengeneza yadi ambayo magari mengi tunavyojua yasikae barabarani. Tayari wana wafanyakazi ambao wameongezwa kwa ajili ya kuja kuhudumu mpaka wa Isongole. Kwa hiyo Isongole inaendelea kukua, na kadri tunavyoendesha kuboresha hiyo miundombinu, tuna hakika Isongole itakuwa na kuwa kibiashara, lakini pia inakuwa kiuchumi. Maana yake ni nini? Kwamba tukishakuwa na vitu kama hivi, tunategemea wafanyabiashara wengi waje kuwekeza huku, sio lazima wafuate hizo bidhaa Tunduma. Na kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa tunakuza mapato yetu ya wilaya ya Ileje, ambayo mapato ya ndani yanapokuwa ndio tunapojenga vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba hela nyingi zinazuiliwa huku ili zitusaidie sisi wanaileje badala ya kuwa tu lango la kupita. Kwa hiyo tuko na mimi nimepita hata leo mkoani kujiridhisha mipango hiyo ipo. Kwa hiyo tayari walishaliona, tayari wanalifanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tumekaa vizuri. Kazi ni kwetu wana Isongole, wana Ileje na Watanzania kwa ujumla kuanza kuja kuwekeza vitu vikubwa vikubwa Isongole. Tuanze kuwekeza majengo mazuri kwa maana ya hoteli, pub, conference centers ambazo watu watakuja hapa tuweze kupata hela, lakini na kuchagiza maendeleo yetu ya Ileje.